Unakuta umesoma somo moja, let's say civil procedure, umelisoma kwa semester 2.
Mm.
Law school unakwenda kulisoma somo hilo hilo kwa wiki moja, then unalifanyia mtihani. Kwa nini unalisoma kwa wiki moja? Unalisoma kwa wiki moja kwa sababu hiyo wiki moja wanaamini hawakufundishi kukariri, hawakufundishi kumeza, wanakufundisha ni namna gani ukitoka pale wewe utakuwa wakili. Sasa shida ya wanafunzi wengi tunataka kukariri, yani kwamba kama nilivyokuwa nasoma degree, nikishapewa notes, nikishapewa kidesa changu nikimeze kama kilivyo.
Ah,
Kwa hiyo law school hatufanyi hivyo. Mimi nimesoma cohort ya 22.
Mm.
I'm not prouding myself, lakini nilikuwa mmoja kati ya wanafunzi 53 walioweza kufaulu first sitting.
Mm.
Okay.
Na mlikuwa wangapi?
Yeah. Tulikuwa 600.
Sawa.
Yeah, ni maandishi. Yaani mitihani mitatu iko kwa njia ya maandishi
Ndio.
Okay.
na mtihani mmoja ni oral.
Okay.
Ah.
Kwa hiyo hiyo mitihani mitatu, huo ika ni kwamba tumesoma civil procedure ndani ya wiki moja, tunamaliza, tunaingia kwenye mtihani, tunafanya.
Mm.
Inakuwa imeisha kwa hiyo ika.
Ndio. Mm.
Somo lingine vivyo hivyo. Tukishamaliza zote hizo na zile non-core subjects, tunakuja kupata ratiba ya kufanya written practical exams, ambazo hiyo ni mitihani inafanyika kwa muda wa masaa 7 au 8.
Mm. Mm.
Bila kutoka kwenye mtihani au unamaanisha nini? Eh, eh.
Nisikilize, masaa 3 ya mwanzo unaingia kwenye chumba cha mtihani ukiwa na kila kitu except electronic devices.
Aha.
Unaingia kwenye chumba cha mtihani ukiwa na vitabu, ukiwa na statutes, ukiwa na videsa, ukiwa na madaftari yako ya notes, chochote ambacho unafikiri kinaweza kukusaidia.
Yote kinachoweza kukusaidia.
Kisa unapewa maswali, utasoma peke yako, lakini bila kudiscuss na mtu mwingine.
Eh. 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 Mwingine. Eh.
Hapo utatumia masaa yako 3.
Eh.
Kwa hiyo ukishatumia yale masaa 3, baadaye utapata lisali moja la kutoka nje, break ya lisali moja.
Eh.
Kwenye lisali moja mitihani utaiacha kule ndani, hautaruhusiwa kutoka na mitihani ndani.
Okay.
Lakini kuna watu wanakopi maswali wakiwa mle ndani kwenye chumba cha mtihani, kwa sababu ndani ya lile lisali moja nje unaruhusiwa kufanya discussion na rafiki yako, unaruhusiwa kupiga simu hata kwa jaji kiongozi, hata kwa mtu yoyote ambaye wewe unaamini huyu ni kipanga, nikimpa swali hili
Okay. Eh,
Ataweza kunisaidia.
natoboa.
eh, eh, eh.
Hata kwa mwalimu aliyekufundisha unaweza kumuuliza ndani ya hilo lisali moja. Na baada ya hapo basi unarudi kikangoni masaa yako 3 bila discussion na bila kuingia na kitu chochote.
Mm. Mm.
Tunaamini ulipata muda wa kutosha kusoma, kuelewa. Kama ni kukariri basi umekariri.
Mm.
Masaa ni mangapi?
Not masaa.
Okay.
Yaani pale unakuta kuna kwenye panel kuna watu kama watatu, kila mmoja atakuuliza let's say maswali mawili au matatu, na maswali yao ni more practical, so theoretical.
Mm. Mm.
Wanaamini umesoma degree, you have a vast knowledge ya sheria, yani una knowledge kubwa, unafahamu mkubwa wa sheria. Kwa hiyo watakuuliza kitu chochote ambacho wao wanafikiri inafaa. Na uzuri wa oral exam ina advantage kubwa. Ukifaulu oral exam inakubeba kwenye masomo ambayo ulianguka let's say kwenye ICA, ulianguka let's say kwenye WPE au ulianguka kwenye final.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe, na tukifika pale tunaelezwa wazi kwamba jamani, fanyeni mfanyavyo, jitahidini mfanye vizuri, lakini oral, jitahidi ufanye vizuri oral.
Mm. Oro.
Sasa shida Kiingereza nacho cha kuvuta na kamba, watu hatujui, umeelewa? Haya, unaingia kwenye mtihani, labda mi nimekariri tu evidence law, wanaenda kuniuliza public international law ambayo law school sijaisoma, lakini nimeisoma undergraduate.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini wao wanauliza, it's a fair question, kwa sababu wanajua huyu mtu anajua, amesoma.
Anajua eh.
Kwa hiyo mtu anayefaulu oral, let's say anapata, yani mtu ambaye yuko kwenye position ya kupata 100, 90 mpaka 85 hivi,
Ah. Mm. Mm. Yeah. Na pale unaingia na nini?
au ingie na kitu chochote, ni kichwa chako tu
Wewe kama ulivyo wewe.
Na moyo wako.
wewe na kitambulisho.
Unaingia na kitu chako tu. Aha.
Yeah.
Utambulisho wako kwamba huyu ndo mimi sasa.
Yes. Kwa hiyo mtu anayefaulu oral yuko kwenye position kubwa ya kufaulu first sitting.